Leo ndugu zangu, tutazungumzia neema ya afya. Neema ya afya ambayo wengi vile vile kama vile hatuioni, hatuitambui, hatujui thamani yake, hatujui umuhimu wake. Kwa hiyo kuna umuhimu tukaelewa neema hii ambayo ni miongoni mwa neema kubwa kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Ndugu zangu, neema ya afya wanachuoni wanasema ni kubwa kuliko neema ya mali, ni kubwa kuliko neema ya cheo, ni kubwa kuliko neema ya watoto, ni neema kubwa kuliko neema zote hizi ambazo tumezitaja. Neema ya afya ndiyo inayotufanya tuishi kwa kufurahi hapa duniani, tuishi kwa ladha ya kuishi, tuishi tukijitambua. Ni neema ya afya ndiyo inatufanya tufanye hivyo. Na neema hii ndugu zangu imefafanuliwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye mara nyingi tunaisoma katika mimbari hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yoyote miongoni mwenu atakayeamka asubuhi akiwa na amani yeye na familia yake katika nyumba yake, muafan fi jasadi, ana afya katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake ile ya leo, fakaannama hizatu lahu dunya bihadhafiriha, mtu huyu ni sawasawa na mtu aliyeumilikishwa ufalme wa dunia na vitu vyote vilivyomo ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatajia neema ambazo sisi tunaziona ni ndogo. Katika neema hiyo, muafan fi jasadi, ana afya katika mwili wake. Umeamka asubuhi, una afya katika mwili wako, wewe ni mfalme. Umepewa kila kitu na Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mimi na wewe ndugu zangu, cha kwanza ukiamka asubuhi ni malalamiko. Utakula wapi? Utafanya nini? Ada za shule zinakuja, sijui mbolea imepanda bei, sijui kitu gani. Umesahau kwamba Allah amekuamsha salama, muafan fi jasadik, uko salama katika mwili wako, hujapatwa na lolote. Kabla hujasema alhamdulillah, umeanza tadhamur na mashtaka na malalamiko. Hii ndio kufuru ya neema ambayo tulioelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia neema ambazo Allah amekupa, na hizo zingine ni matokeo ambayo yatatokea baada ya wewe kuwa ni mtu mwenye afya. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi sana wanazipunja neema hizo, hawazitendei haki, wanazidhulumu neema hizo mbili. Ni neema gani hizo? As-sihhatu wal faragh, mtu kuwa na afya na mtu kuwa ana nafasi ya kufanya kazi. Hizi neema mbili tunazipunja sana. Unakuja kukumbuka neema ya afya wakati tayari upo katika mtihani wa maradhi. Unakuja kukumbuka neema ya ulikuwa na nafasi ya kufanya wakati huna nafasi tena ya kufanya. Neematani maghbunu fihima kathirun minan nas, neema mbili tunazipunja sana. Ya kwanza asiha, ni afya, hatuitendei haki, na ndio maana baadaye anakuja kuwa ni majuto. Qala Jaafar ibn Muhammad, al-afia mawjuda majhula, afya ipo lakini hatuitambui kama ipo. Wal afia maaduma maarufa, lakini afya inapokuwa haipo ndio tunatambua umuhimu wa afya katika miili yetu. Ndio maana Waarabu wakasema as-sihhatu taj ala ru'usi al-asiha, afya ni taji alilolivaa mtu mwenye afya, mtu mzima. La yaarifu qadruha illa almarda, taji hili halielewi thamani yake isipokuwa mgonjwa. Wewe unapomtembelea mgonjwa anakuona wewe ni mfalme umevaa taji, wewe hulioni. Wewe unajua una mtu wa kawaida na matatizo yako na malalamiko yako, lakini yake kuangalia anakuona wewe ni mfalme umevaa taji la ufalme kwa afya uliokuwa naye. Anatamani apate hata sekunde moja ya wewe unavyoishi, lakini wewe huioni neema hiyo. Kwa hiyo afya ni taji lililopo katika kichwa cha mtu mzima, lakini haelewi kama amevaa taji. Analoliona ni mgonjwa. Ndugu zangu Waislamu, mwaka 2019 2020 haukuwa mbali sana. Sote tunakumbuka dunia ilipatwa na nini.
Heka heka ambaye dunia nzima ilipatwa tunaikumbuka, lakini tunaikumbuka kama historia, kama ni kitu kilichopita tu. Hatupati mazingatio na mafunzo ya kuonyesha kwamba tulikuwa sasa hivi tupo katika neema ya aina gani. Mwaka 2019 2020 tulielewa thamani ya pumzi. Tulielewa kwamba kupumua ni kitu chenye thamani kubwa sana. Watu walikuwa wanahangaika na mitungi ya oksijeni, sijui na nini. Pumzi ambayo mimi na wewe tunapumua sasa hivi hatuelewi thamani yake. Lakini Allah alituonjesha na tunamwomba Allah asirejeshe tena. Tuliona thamani ya pumzi na neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kupumua. Ndugu zangu Waislamu, kutambua neema ya afya, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba zake, na yeye mwenyewe alikuwa akitekeleza kivitendo, na mimi na wewe tuigize na tutekeleze kivitendo dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku asubuhi na kila siku jioni. Usisahau kusema Allahumma afini fi badani. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, nipe afya katika mwili wangu. Allahumma afini fi sam'i, ewe Mwenyezi Mungu nipe afya katika masikio yangu. Allahumma afini fi basari, ewe Mwenyezi Mungu nipe afya katika macho yangu. La ilaha illa anta, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Hii ni dua ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anafariki hakuacha kuisoma asubuhi na jioni, kwa kuelewa neema ya afya na kwamba afya inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Abbas ambaye ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qultu ya Rasulallah, nilimwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, allimni shay'an, nifundishe kitu, as'alullahu bihi, nikiwa naomba niwe namuomba Mwenyezi Mungu, nifundishe kitu muhimu cha kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Abbas, ewe ami yangu Abbas, salillahi alafia, muombe Mwenyezi Mungu afya. Bas, salillahi alafia, muombe Mwenyezi Mungu afya. Anasema thumma makathtu ayaman, kisha nikapotea masiku kadha. Thumma ji't, nikaja mara nyingine. Faqultu allimni shay'an ya Rasul Allah ad'u biha Allah, nifundishe kitu nitakachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Abbas, ya ammi Rasulillah, is'alillahi al-afia, ewe Abbas, ewe ami yangu, muombe Mwenyezi Mungu afya. Mara ya pili tena, mara hii ameongeza kwa msisitizo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-afia fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zangu, hii ni dua Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha ami yake, hajamfundisha kitu kingine. Kuomba afya ndio neema iliyokuwa kubwa kabisa ambayo itakuwezesha kufanya mambo mengineyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageukia masahaba zake na kuambia, salullah al-afia, enyi wote hapa muombeni Mwenyezi Mungu afya. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khairan min al-afia, kwa sababu hakuna mtu aliopewa baada ya imani ya yaqini jambo lenye kheri kuliko kupewa afya katika mwili wake. Kwa hiyo ndugu zangu, afya ni neema kubwa ambayo mimi na wewe tunaona kwamba ni ujanja wetu, werevu wetu, utambuzi wetu ndio tuko katika hali ya afya. La hasha, ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaweza kuiondoa wakati wowote na anaweza akakulinda wakati wowote kama ukimlilia na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, neema ya afya huwezi kuilinganisha na neema ya kitu chochote. Mali, cheo, watoto, sijui nini, huwezi, kwa sababu afya ndiyo uti wa mgongo wa uhai wa mwanadamu. Siku moja aliingia mmoja katika waja wema anaitwa Samak, aliingia kwa Harun Rashid, khalifa wa Kiislamu. Amekaa na watu wake. Khalifa akaomba maji ya kunywa, akaletewa maji kwenye chombo ya baridi. Kabla hajaanza kunywa, huyu Sammak alikuwa ni daia, akamwambia, mahlaka ya amira almu'minin, subiri kidogo, usinywe kwanza. Lau maji haya unayokunywa sasa hivi yangekuwa ndo maji pekee yaliyobaki duniani, Tukakwambia kwamba uyanunue, ungeyanunua kiasi gani? Harun Rashid akasema ningeyanunua kwa nusu ya mali yangu yote ili ninywe maji. Akamwambia hani'an lak ishrab ya amira almu'minin, hongera, kunywa maji. Amira almu'minin akanywa maji, kayarudisha. Alivyomaliza Samaka akamwambia ya amira almu'minin, swali la pili, je, hayo maji uliokunywa Allah subhanahu wa ta'ala akayazuia kwenye figo zako yasitoke, halafu ukaambiwa kuna dawa, ungeinunua kwa thamani gani ili utoe maji hayo kama haja ndogo? Harun Rashid akasema ningeyanunua kwa mali yangu yote iliyobaki. Ndio pale Samaka akamgeukia akamwambia, la khaira fi mulkin la yusawi shurbata ma, hakuna kheri katika ufalme ambao thamani yake hailingani hata na fundo moja la maji uliokunywa. Ufalme ambao thamani yake hailingani na haja ndogo. Kwa maana nyingine anamueleza Amiri al-Mu'minin kwamba huu ufalme na utawala na kila kitu ni nothing ukilinganisha na afya uliokuwa nayo. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa afya uliokuwa nayo ambayo ungeweza kutoa mali yako yote kwa kunywa maji na kuyatoa. Lakini Mwenyezi Mungu amekujalia unakunywa bila kununua, unayatoa bila kununua. Hiyo ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe ndugu zangu Waislamu hatuoni neema hiyo. Unaingia chooni, unajisaidia, azakumullah. Hata dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu tukughufranak, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na kumshukuru, unaona kwamba haipo kwa sababu umefanya wewe uliyofanya kule. Lau Allah angezuia kidogo tu, subhanallah, adhabu yake usingeweza kuihimili, na pale ndio ungemtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ukitaka kujua neema ya afya, tembelea mahospitalini, utajua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha kiasi gani. Tembelea hospitali, angalia wagonjwa, watu wanaolishwa kwa mirija hawajifahamu, watu wanaogeuzwa hawawezi kujikuna, hawawezi kujisaidia, wako kwenye vitanda masiku kwa masiku, miaka kwa miaka. Wewe una afya nzuri kabisa Allah amekupa, lakini unashindwa kuelewa neema hiyo. Tembelea mahospitali ndugu zangu, uone yale ambayo yanafanyika kule. Watu figo zao zimeharibika, watu wanasafishwa figo kwa wiki mara tatu ndio aweze kujisaidia. Wewe una neema lakini huioni ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tembelea hospitali ya Ocean Road ukaone watu wanaozea vitandani, na kama una roho nyepesi utatoka. Harufu kali sio inatoka sehemu nyingine, inatoka katika miili ya watu, watu wanaoza. Wewe leo una afya, utaelewa neema ya afya uliyokuwa nayo. Tutembelee mahospitali ndugu zangu, tuone neema ya Mwenyezi Mungu aliyotupa sisi. Kuna marafiki wawili walikuwa wakitembea katika mtaa wa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha majumba, magari na nini. Mmoja akamwambia mwenzake, aina nahnu hina qusimat hadhihi al-amwal, rafiki yangu, wakati hizi mali zinagawanywa hizi, sisi tulikuwa tuko wapi? Sisi mawe haya tuangalia watu, angalia majumba, angalia magari shekhe. Yule rafiki yake alikuwa na akili kidogo, kama nataka nikakuonyeshe, twende, tulikuwa wapi? Akamshika mkono akampeleka hospitali, akamwambia aina nahnu hina qusimatil amrad, na mimi na wewe tulikuwa wapi wakati hawa wanagaiwa maradhi hawa, mimi na wewe tulikuwa wapi? Yule bwana ndo akazinduka, alhamdulillah ala ni'matil afya, lakini alikuwa tayari ameshaanza kukufuru neema. Afya ndugu zangu ndio neema inayotakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kitu chochote kingine. Ndugu zangu Waislamu, tuliwahi kutembelea siku moja hapa Iringa, kuna shule ya viziwi. Subhanallah. Hebu mkipata nafasi mpite pite, tembelee. Watu wanatoka mikoa yote Tanzania, wanasomeshwa pale, wanalelewa pale. Tuliwakuta watoto viziwi, vipofu, mabubu. Yaani mtoto mmoja ana ulemavu wa aina hizi tatu: haoni, hasikii na hazungumzi. Hebu just imagine kwa sekunde tu, Huyu mtoto anaishi vipi? Anawasiliana vipi na ulimwengu wa nje? Kwa sababu hakusikii unachomwambia, hakuoni na hawezi kusema anahisi nini. Ana njaa hawezi kusema, ana maumivu hawezi kusema. Just imagine, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, yupo. Anakosa gani Mwenyezi Mungu kamfanya vile? Ni hikma ya mimi na wewe tuone neema ya afya, tuwasaidie. Hawezi kusimama, anakosa balance kwa sababu ya kutosikia na kutoona. Mawasiliano ni kupitia ngozi, kitu cha moto, kitu cha baridi, ndo anafahamu kama leo ya chakula au kitu chochote kingine, lakini hana mawasiliano ya aina yoyote. Vitu kama hivi ndugu zangu vinatupandisha imani. Unajitambua kwamba wewe unaishi katika neema na unapata fursa ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ightanimu khamsan qabla khamsin, wa hii ni kufanya mambo matano kabla mambo matano hayajawafika. Shababak qabla haramik, ujana wako utumie vizuri kabla hujazeeka. Wasihatak qabla saqamik, na afya yako itumie vizuri kabla hujaugua, hujapata maradhi. Wa ghinaka qabla faqrik, na utajiri wako kabla hujakuwa maskini. Wa faraghik qabla shughlik, na pale utakapokuwa na nafasi ya kufanya fanya kabla hujashughulishwa. Wa hayatak qabla mautik, tumia vizuri maisha yako kabla mauti haujakufika. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tutoe sadaka ya afya zetu kwa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Tutoe sadaka ya viungo vyetu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika miili yetu. Katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusbihu ala kullu salamin min ahadikum sadaqa, kila kiungo kilichopo katika mwili wa mmoja wenu ni kina sadaka yake. Fa kullu tasbihatun sadaqa, kila ukisema subhanallah ni sadaka. Wa kullu tahmidatun sadaqa, wa kullu tahlilatun sadaqa, wa kullu takbiratun sadaqa, wa amru bil ma'rufi sadaqa, wa nahyi 'anil munkar sadaqa. Zote hizo ni sadaka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wayujzi'u min dhalika rak'ataini yarka'uhuma min ad-duha. Yote haya ni sawasawa na mtu aswali rakaa mbili za duha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaumwa katika mgongo wa ardhi hajaacha kuswali duha. Duha ni swala inayoswaliwa baada ya jua kuchomoza, saa 3, saa 4, rakaa mbili. Unaziswali kwa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa afya katika viungo vyako, lakini vile vile kumwomba Mwenyezi Mungu unapokuwa katika sijida kwamba Mwenyezi Mungu nipe afya katika mwili wangu, nipe afya katika macho yangu, nipe afya katika masikio yangu, nipe afya katika, unawaombea wote ambao unawatakia kuwa na afya. Hii ndio sunna tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala zima la kushukuru neema ya afya. Ndugu zangu Waislamu, hali kadhalika kuwasaidia wagonjwa, kumsaidia mgonjwa. Kuna wagonjwa wanahitaji matibabu, gharama zimekuwa kubwa, kuwasaidia ni jambo la kheri kubwa sana. Unamuondoshea Muislamu mwenzako, binadamu mwenzako, unamuondoshea adha ya maradhi. Anashukuru kwa Mwenyezi Mungu na anakushukuru na wewe. Lakini kama huna uwezo kabisa, tembelea mahospitali, tuchangie damu kama ndugu zetu wameanzisha kampeni hapa ya kuchangia damu hapo nje. Tushiriki ndugu zangu, tuwaunge mkono, kwa sababu wanachokifanya ni kuokoa nafsi za watu. Watu wengi wanakufa mahospitalini, hakuna damu. Mimi na wewe tunazo damu ambazo Allah ametupa, tuna uwezo wa kuzitoa, wala sio haramu, lakini unatoa kwa ajili ya kuokoa nafsi. Hata hilo ndugu zangu, tukishindwa kulifanya itakuwa kusema kweli tunashindwa kushukuru neema. Onyesha kushukuru kwako neema kama huna uwezo mkubwa wa kutoa damu yako, kuchangia, iende ikawasaidie wanadamu wenzako, kwa sababu mtu akipona kutokana na ile damu, elewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala una fungu kubwa na utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim